Tokeza hapa, sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna zoezi la uandikishaji uboreshaji wa daftari la kudumu. Sisi kama Chadema tunamkataa mkurugenzi wa jiji la Mbeya pamoja na watendaji wake wote kuingia kwenye mchakato huu. Hatuwezi tukapinga uchaguzi wa serikali za mitaa alafu hao wao waliotudhulumu haki yetu kupitia serikali za mitaa eti leo tukashirikiane nao kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu. Hiyo Chadema hatutapeleka mawakala kwenye vituo vyote. Kwa jiji la Mbeya tuna vituo 274, hatutapeleka mawakala. Badala yake, kwa kuwa polisi na vyombo vingine vya usalama vinaisaidia CCM wakati wa uchaguzi, basi hao polisi na vyombo vingine wakawe mawakala kwenye vituo hivyo. Na hao wengine baadhi ya walimu ambao wanatumika wameendelea kuisaidia CCM huku pembeni wanakuja kulalamika changamoto zao. Tunasema Chadema hatutapeleka mawakala vituo vyote, wapeleke polisi na wengine. Mwisho kabisa, Chadema bado ni imara. Haina maana kwamba kwa kuwa hatutapeleka mawakala maana yake tunaambia wananchi wasiende kujiandikisha. Tutaendelea kujiandikisha, lakini zoezi zima la kushirikiana na wakurugenzi na watendaji hilo futeni. Chadema tutapoteza muda kuwapeleka hiyo. Baada ya kusema hayo, kwa kuwa siko mwenyewe, niko na viongozi wengine, ninaomba niwape nafasi hiyo. Nashukuru sana wanachama pamoja na wananchi kwa kunisikiliza.
Tumezungumzia masuala ya mawakala wa uandikishaji wa daftari ambalo linaanza tarehe 27 ambalo leo walitakiwa waape, lakini sisi tumesema kwamba hatutapeleka, na kama ambavyo wengine wametoka kuzungumza ni kwamba hatutapeleka kwa sababu tumekuwa tukiweka mawakala katika orodha, katika uandikishaji wa orodha ya wapiga kura katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa tulipeleka mawakala, lakini tumekuwa tukiona kanuni mbalimbali za uchaguzi zikivurugwa kwa kutumia mkurugenzi au maafisa watendaji wakishirikiana na polisi. Kwa wale ambao hawakuwa na sifa waliopelekwa kuandikishwa, na sisi tuliweka mawakala. Mawakala wetu walipuuzwa, hawakusikilizwa mahali popote, walipuuzwa kabisa. Sasa sisi tuende leo tukaweke kwa ajili gani? Tunakwenda leo kuweka mawakala, tunaambiwa kwamba watakao kuwa waandishi wasaidizi wa hilo daftari la uchaguzi la kudumu ni hawa maafisa watendaji na maafisa wa mitaa, maafisa watendaji wa mitaa. Hawa wametoka kutuumiza juzi tu. Hawa wametoka kutuumiza juzi tu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, katika uandikishaji wa orodha ya wapiga kura. Leo hii kidonda gani ambacho kimepona, mimi nikakae naye tena siku 7 eti tunaandikisha au tunaboresha daftari la waandishi la wapiga kura la kudumu. Kwa sisi tutakwenda kujiandikisha, ndio tutakwenda kujiandikisha. Na kama alivyosema katibu wangu kwamba tutavuka mto tutakapoufikia. Na tumeshasema kwamba no reform no election. Kama hakutakuwa na mabadiliko katika baadhi ya sheria za uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Hakutakuwa na uchaguzi. Na hatusemi kwamba Chadema hatutashiriki uchaguzi. Hakutakuwa na uchaguzi.
Niwaombe, ebu watushirikishe tufanye uchaguzi wa uhuru na haki. Sehemu yoyote ikikosekana haki, watu wanajifunza vitu vingine vipya ambavyo sio utamaduni wetu. Na sisi Watanzania, sio utamaduni wetu kukimbilia msituni. Sio utamaduni wetu wa kula mazoezi kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu. Ni wasii wasitupeleke huko. Kwa hiyo niwaombe vyombo vinavyohusika vikasimamie haki na vikatafakari uchaguzi huu, ukawafundisha kutafakari ni wapi tunakwenda na wapi taifa linaelekea. Tutafundisha watoto wetu kuwa majambazi wa kura, na kama mtu anaweza kuiba kura, je, rasilimali za taifa zitakuwa salama? Natamani dunia ijue na Watanzania wajue kwamba hatuko salama. Tukinyamaza hatuko salama. Tukisema hatuko salama. Usalama wetu ni Chama cha Mapinduzi kujirekebisha, na serikali ya Chama cha Mapinduzi iache kutumia jeshi la polisi na watumishi wa serikali. Lakini pia nataka niwape ufahamu watumishi wa serikali. Sijui hawasali, hawalimu, Jeshi la polisi sijui hawana Mungu. Yaani huwa najishangaa na washangaa ni Watanzania wenzetu. Na je, hawana roho? Hivi mimi naambiwa chukua makaratasi haya ukatumbukize kwenye box la kula huku nasali na kubali kumsaliti Mungu. Je, CCM na hicho kibarua nilichopewa kiko zaidi ya Mungu? Na waombeni wa Tanzania wote kwa ujumla, hasa watumishi wa serikali, mjitafakari vizuri. Kuna siku mtalipa haya mnayoyafanya. Ndugu waandishi wa habari, tumeshaeleza kwa kina kwamba hatutashiriki kwenye zoezi la kujiandikisha, kuweka mawakala. Tumesema hatutashirikiana na watendaji na wenye viti waliochaguliwa, hatutatoa ushirikiano wowote. Na tunataka Watanzania wote wajue utashirikiana na vipi na mtu ambaye hukumchagua. Ndugu zangu, ni hao machache tu.
Hakieleweki.
Kwa majina naitwa Sada Hussein Idi, ni mwenyekiti wa kata ya Iwambi, baraza la wanawake, pia ni mwenezi wa BAWACHA jimbo Mbeya mjini. Hatupeleki mawakala katika uchaguzi katika daftari la kudumu kwa sababu hata mimi nilikuwa wakala kituo cha Iyunga Sekondari. Kila kitu walikuwa wanafanya wasimamizi. Anakuja mtu sio mkazi wa mtaa huo, unapinga, wanasema atapiga kula. Anakuja mwanafunzi mdogo kabisa miaka 16, unapinga, wanasema atapiga kula. Sasa hakuna haja ya kupeleka mawakala kwa sababu wenyewe wana maamuzi yao na mipango yao. Anakuja mtu si jina lake unamfahamu, wanapinga. Mimi kama wakala nilikuwa na nakili majina ya wapiga kura wote na namba zao, lakini alikuja mtendaji wa kata ile daftari akaninyang'anya, akachana majina yote. Kwa maana hiyo hakuna haja ya kuwa na wakala, kwa sababu kila kitu wanapanga wenyewe, wanafanya wenyewe. Na tuwaachie wakaandikishe watu wanayewataka, wakafanye wanachotaka, kwa sababu mpango wao hawataki upinzani, hawataki demokrasia. Uchaguzi huu umefanya kwa sababu ya kuridhisha wakubwa nchi za nje, ndio wakasema tufanye uchaguzi danganya toto, lakini haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Mawakala hatukuwa tuna lolote la kufanya, kila unalopinga la haki. Mimi niliingia kile kituo nina simu, akasema zima simu, nikamwambia kifungu namba ngapi? Akasema nimesema zima simu. Umefika muda wa kuhesabu kura, akasema mgombea wangu nataka aingie ndani ya hesabu kura. Akasema haingii. Kwa nini? Nimesema kifungu namba ngapi? Hakuna kifungu. Kwa hiyo hakuna haja ya kupeleka mawakala kwa sababu sisi ni wadhaifu, ni wanyonge. Basi wenyewe wawachukue maaskari, walimu na wengineo wote ndio wakawe mawakala wao, kwa sababu hata tukienda tunapoteza muda wetu, hatusikilizwi, hakuna la ziada. Hivyo basi mimi pia kama mwanamke, kama mama mwenye uchungu ninayependa demokrasia, kuweka mawakala ni kupoteza muda. Tunaweka mawakala leo, lakini kwenye uchaguzi hakuna kinachofanyika, hakuna majadiliano, hakuna ushirikishaji, kila kitu kina maamuzi yake. Hivyo basi ni jambo jema kutoweka mawakala kwa mustakabali wa chama.
Zetu wanatushindia wapi na wanatumia mbinu gani? Lakini wakati wa zoezi la uandikishaji kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, baadhi ya majina yaliondolewa. Unakuta mimi nimejiandikisha namba 3, lakini unakuta mimi niko namba 103. Lakini kuna baadhi ya majina ya watu hayaonekani kwenye karatasi za kupigia kura. Na wenzetu walivamia vituo vya kupigia kura, wasimamizi wa uchaguzi wakiwapa namba baadhi ya watu ambao sio wakazi wa mitaa husika na kuingia kuanza kupiga kura. Kwa mfano, tuna mtaa wa Bomba Mbili, kata ya Mwakibete, waliandikishwa wanafunzi zaidi ya 180, wanafunzi wa Ivumwe Sekondari. Mwenezi wetu alikwenda pale, lakini jeshi la polisi liliwahi eneo lile na kumuondoa na kusimamia wale wanafunzi wapige kura. Sasa kama imefika mahali watoto ambao hawana uwezo wa kupiga kura wanaruhusiwa kupiga kura, manake hata sisi wazazi wenye wale watoto hatuna sifa ya kupiga kura.
Kwa hiyo kwa sababu wenzetu wanatulazimisha tusiwe na sifa, na sisi tunakubali. Kuna mtaa mmoja uchaguzi huu watu wengi hawakujitokeza kupiga kura. Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Mkuyu huko kata ya Isanga. Tuliweka mtu wetu akihesabu mtu mmoja mmoja anayeingia kwenye chumba cha kupigia kura. Walipiga kura watu 87. 87. Matokeo yamekuja kutangazwa 319. Maana yake wameongeza zaidi ya kura 200 na. Sasa hii yote tulikuwa tukizunguka tukifanya research, lakini kuna vijana wetu walipigwa, walitekwa wakitumia gari namba T204 CCK Land Cruiser Toyota. Mlangoni ikiwekwa nembo kufuta maandishi ni gari ya idara gani. Wamepigwa sana vijana wetu, wamekimbizwa wagombea wetu, wamefukuzwa kwenye vituo vya kupigia kura. Lakini kubwa kuliko lote, baadhi ya watu walikuwa wanaenda kupiga kura wanakuta jina lake limeishapigwa kura. Na mimi nikiwa kama coordinator baadhi ya maeneo nilisimama na baadhi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, lakini waliruhusu wale watu waingie kupiga kura, na waliingia ndani kupiga kura kwa jina la nani hatujui, kwa kutumia nini hatujui. Kwa hiyo uchaguzi huu hatuukatai tu, lakini hatuwezi kushirikiana na wahuni. Nchimbi hana uwezo leo hii wa kujibadilisha kuwa ni msimamizi wa daftari la wapiga kura la kudumu, wakati yeye ndo aliandaa watu kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa. Nchimbi, mkurugenzi wa jiji Nchimbi akiwa ndo msimamizi wa uchaguzi, ndiye aliyowatumia walimu, ndiye aliyowatumia askari kwa kuwalipa wavuruge uchaguzi. Sasa leo tunaendaje kushirikiana naye kupeleka mawakala kuwapa wakati yeye ndo kiongozi? Tunamkataa Nchimbi, akiondolewa tuko tayari kupeleka watu muhimu kusimamia daftari la upiga kura la kudumu, lakini akiendelea hatuko tayari kushirikiana. Kwa haya machache, asanteni sana.
Kwenda kupeleka mawakala kwa sababu kila jambo wao wanakuwa wanaliamua. Kwa kuwa Watanzania wana fikra sahihi kabisa, wanaamini kitambulisho kwanza kile cha mpiga kura, kazi yake si kupigia kura tu, kina mambo mengi. Ni kama kitambulisho kitamsaidia kwenye mambo yake mengi. Tunawaasa Watanzania wajiandikishe kwa kupata vitambulisho kwa sababu vitawasaidia kwenye matumizi mengine mbalimbali. Sisi kama Chadema hatutapeleka mawakala wa kwenda kuwapa kwa ajili ya kusimamia zoezi la daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa kuwa tunajua michakato yote wao wameshaiendesha. Kwa hizi siku 7 walizotupa hatuwezi kupeleka mawakala. Watu watajitokeza na watajiandikisha kwa sababu wanajua umuhimu wa kujiandikisha na wanajua umuhimu wa vitambulisho. Hatupeleki mawakala.